Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye msiba wa Sam Wa Ukweli nimekutana na meneja yake ambaye ameshawahi kufanya naye kazi enzi za uhai wake, Made the Business. Inakuwaje bro?
Salama salama.
Na labda kwanza ungetusimulia kidogo tatizo lilianzia hapo wapi mpaka marehemu anakutana na umauti wake na pumzi yake ya mwisho.
Sam alikuwa ana maradhi, anaumwa, alikuwa ana malaria na UTI ambayo aliugua ndani ya mwezi mzima, lakini mwezi mzima huo almost alikuwa anatumia dawa za UTI na malaria, na alifanikiwa kupona malaria, lakini UTI hatukicheki, tulicheki malaria kama bado ipo, lakini malaria hatukikuta. Kwa hiyo hatukucheki tena hatucheki tena UTI kwa sababu UTI inakuja na malaria. Alikuwa yuko sawa kwa sababu anaendelea kufanya kazi zake. Ndipo aliponiambia, brother, kuna nyimbo natakiwa nikarekodi studio kwa Bison. Nikamwambia sawa, haina shida, we nenda karekodi. Alienda kurekodi nyimbo hiyo majuzi na alilala hapo studio kwa mkia jana. Lakini jana sasa ndo napigiwa simu mida ya saa 3:30 usiku, kuambia bwana, hali ya Sam haiko sawa kiafya. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Nikamwambia bwana, njoo basi studio. Nikamwambia sawa, ngoja nijiandae mimi nifanye mpango wa kuja. Wakati nipo katika harakati za kujiandaa, nikapigiwa tena simu saa 4 kasoro. Nikamwambia bwana, hali yake iko serious na sasa hivi tunaenda hospitalini. Kwa hiyo tunaomba njoo na mke wake hospitalini. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi mimi nikatoka nyumbani kwangu nikaenda mpaka kwa Sam. Kabla sijafika nyumba ya pili nikapigiwa simu, nikamwambia bwana, Sam hatuko naye, kafariki. Kwa hakufanikiwa hata kuingia ndani ya hospitalini, kafariki mle mle kwenye gari. Pale walimtoa tu kwa ajili ya kumhifadhi pale hospitalini. Kwa hiyo mimi sikuamini neno, nikasema mpaka nifike. Lakini je, namwambiaje mke wake? Nakuwa je na ujasiri wa kumwambia mke wake? Nikapita pale nikaita watu wazima pale nyumbani kwake, nikawaelezea swala hili, nikamchukua mtu mmoja tukaenda mpaka Sinza Palestina. Ndipo hapo nilipoenda kauona mwili wa marehemu, ndo nilipoamini kwamba kweli Sam hatuko naye. Kwa hiyo ndo hivyo tumekusanyika hapa ambako ni kwa mjomba wake, na taratibu za mazishi ni kwamba kesho asubuhi saa 3 au saa 4 tusafirishe kwenda Bagamoyo Kiwangwa, ambako yeye ndo kajenga kwa ajili ya kufanya mazishi.
Na haya maradhi yalianza kwa muda gani? Labda aliugua kwa muda gani? Kwa sababu kwa taarifa ambazo tumepata ni kwamba aliugua kwa muda mrefu kidogo. Ni muda gani la exactly?
Kuumwa kwa Sam ilikuwa ni mwezi mmoja kama na wiki mbili hivi. Serious ni hizi siku 3, kwa sababu huo mwezi mzima alikuwa anaumwa anakunywa dawa, lakini anafanya kazi zake. Lakini serious ndio hizi siku 3 ambao ni juzi na jana. Yeah.
Na labda marehemu ameacha watoto wangapi, kama ni kuna chochote alichokiacha yani kwa watoto?
Marehemu kaacha mtoto mmoja na mke. Mtoto wa miaka 12 ni wa kike anaitwa Betty.
Mpaka mauti inamfika marehemu alikuwa anakaa wapi?
Marehemu alikuwa anaishi Ilala Bungoni, Msaada Gereji, karibu na chuo cha uandishi wa habari, DSJ.
Okay, so far ungetuambia labda enzi za uhai wa marehemu ni kitu gani labda alikuwa anakipenda sana ukifanya, ni kitu moment gani utaikumbuka sana,
Alikuwa anapenda tu kwa sababu ni muziki ni career yake. Muziki ndo kazi yake. Alikuwa anapenda kwenda studio, penda kuandika nyimbo, lakini Sam ni mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye tunataniana, ni mdogo wangu, yani ni mtu ambaye karibu yangu sana. So imeumiza wengi na imeniumiza sana na mimi kwa kweli.
na kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwa Sam?
Nachokumbuka kwa Sam ni ucheshi wake. Ucheshi wake na matani yake kwangu, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kama as friend.
Si tulikuwa tunafanya kazi kama marafiki, kwa sababu hata mkataba mimi na Sam hatukuwa na mkataba kama tumeandikishana, tulikuwa tunafanya kazi kirafiki mimi na yeye.
Zipo taarifa za chini chini ambazo zilitoka kwa producer wake akisema kwamba alimwambia labda alishawahi kumwambia Samuel alishawahi kumwambia producer wake kwamba anahisi ana ukimwi, lakini ukimwi wenyewe ni wa kurogwa. Ni story ambazo zimezunguka sana mitandaoni. Wewe ni meneja yake, lakini pia ni rafiki yake na ni mtu wake wa karibu sana. Alishawahi kuambia kitu hiki?
Hizo taarifa kwanza mimi sitaki kuzizungumzia kwa sababu sina ninachojua chochote juu ya swala hilo. Mimi ninachojua Sam alikuwa anaumwa na UTI sugu na malaria. Sijui kilichomfanya na kumsukuma kuzungumza hivyo alivyozungumza huyu bwana mdogo. Lakini yatasema mengi. Jua mtu akifariki anasema mengi, lakini mimi nataka kuambia tu mashabiki wa marehemu kwamba Sam alikuwa anaumwa na malaria pamoja na hiyo UTI ndio iliyomuondoa. Kikubwa tumuombee huko aendako, sikujaji au mambo mengine. Kwa hiyo sitataka tena kuuliza maswali kuhusu masuala hayo ambayo yanaendelea.
Asante sana kwa time yako.
Hapo hapo, asante.
Meneja maneno inakuwaje?
Safi kabisa.
Kwanza pole na msiba.
Tumeshapoa ndugu yangu. Ndio kazi ya Mungu tena.
We ni first believer wa kipaji cha Sam Wa Ukweli. Ulikutana naye vipi? Uliamini vipi kipaji chake? Kwa sababu tunaamini wewe ndo mtu ulimleta kwenye industry na akajulikana kwa mara ya kwanza kabisa.
Nachoweza kusema tu ni kwamba mziki wa kweli huwa haujifichi, na unapokuwa ni mtu ambaye unafanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni. Of course mimi naujua mziki na ndio maana niliweza kujua kipaji cha Sam Wa Ukweli, kwa sababu nilimkuta anauza matunda, lakini wakati anauza matunda sauti alikuwa anaitumia kuimba wakati yuko mwenyewe na andika nyimbo. Ilinivutia mimi kuweza kufanya naye kazi, ukizingatia tena ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye industry ile ile. Nilikuwa nasambaza albums za wasanii Tanzania, nilikuwa nasambaza filamu za wasanii Tanzania. Kwa hiyo katika kusambaza kazi zangu ndo nikaweza kumpata Sam Wa Ukweli ambaye alikuwa ni mmoja wa vijana waliokuwa wanauza matunda. Labda pengine Mwenyezi Mungu aliandika hiyo tukutane kwa staili hiyo, lakini baada ya hapo tukapata mawasiliano, nikamuita studio, tukaenda kwa Kisaka pale akarekodi kazi, tukarekodi kazi. Baada ya hapo sina raha hata kwetu hapo akatambulika kwenye career yake ya muziki Sam Wa Ukweli.
Baada ya kuachana naye sasa kwenye kufanya muziki, ulikuwa na mawasiliano naye ya karibu ama ndo mlikuwa mmekata mawasiliano naye?
Of course mawasiliano yalikuwepo. Tena mawasiliano yalikuwa ni makubwa kwa sababu mimi nina kitu kimoja. Nikikosana na mtu sio sababu ya kutokuwasiliana naye kikazi. Sio sababu ya kutokusalimiana naye. Mimi ukiangalia hata wasanii wangu wote ambao tulikosana, wengine najua kabisa wamenikosea 100%, lakini tukikutana lazima tusalimiane. Kwa hiyo Sam Wa Ukweli hakusita kwa sababu nilimweka wazi. Nimwambia kukiwa kuna tatizo lolote, kuna issue yoyote, usisite kuniambia kwa sababu mimi ndo nimetengeneza hata familia yako, kufunga ndoa kwako, nimesimamia ndoa yako, wanao wananijua mimi kama baba yao mdogo mkubwa. Kwa hiyo na kuhesabu kama familia yangu, kama damu yangu ambaye tumeishi wote ghetto moja, nimekutengenezea mazingira mimi mwenyewe kutoka kwangu mpaka ukawa na kwako. Kwa hiyo naweza nikasema yani Sam Wa Ukweli ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana pamoja na kuachana, lakini tulikuwa tunawasiliana. Akitaka kutoa ngoma lazima anihusishe. Hata meneja yake mwenyewe ilikuwa lazima anipigie kwamba bwana kuna 1 2 3 nataka kufanya, kwa sababu wewe kidogo ni legendary kwenye muziki huu na kwa sababu kwenye management unaweza kutusaidia mawili matatu. Kwa hiyo tulikuwa tuna share pia.
Sasa tuzungumzie kuhusiana na swala lake la kuugua, kwa sababu wanasema aliugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna uhakika wewe ni mtu ambaye pia ulipata taarifa za kuugua kwake. Aliugua kwa muda gani?
Of course ni kwa muda mrefu ambao siwezi kusema ni muda mrefu zaidi, lakini ni kwa mimi nilipata ripoti ya Sam Wa Ukweli kuugua ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kuugua kwake sikuchukulia ile serious kwamba labda kuna kitu fulani kinamsumbua au nini, nilijua tu ni kuugua kwetu malaria, pata tatizo fulani unaenda hospitalini unachekiwa unarudi nyumbani. Kwa hiyo sikujua kama ni serious issue kiasi hicho mpaka kuzidiwa. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa naye karibu wananisikitisha kuona kwamba hawakunijuza. Kama walikuwa wanaweza kutaka ushirikiano kwa ajili ya kujua bwana ndugu yetu anatoa kazi hii na hii, lakini hawakunijuza ndugu yako ana hali hii. Inanisikitisha kidogo, lakini ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mwenyezi Mungu, siwezi kucomplain, siwezi kumlaumu mtu, lakini mimi nadhani nimegundua kuumwa kwake kwa muda mchache mpaka kufikwa kwa umauti ambao nimepata ripoti jana usiku wakati natoka kazini, ikanishtua kiukweli.
Sasa taarifa za msiba wake ulizipata wapi na ilikuwaje? Ilichukua muda gani kuamini kwamba ni kweli hatunaye huyu mtu?
Kwanza nilipigiwa simu kama 3 4 kwa sababu nilikuwa kazini, sikuweza kupokea simu kutokana na taratibu zangu za kazi. Nilipokuja kutoka tena by saa 9 8 hivi 10 napigiwa simu tena. Nilipopokea ndio nikamwambia bwana, una taarifa ya msiba wa ndugu yako, kwa sababu nilikuwa sijaingia tena kwenye social media. Lakini baada hapo mtu akaniambia ingia kwa Sudi. Nimeingia kwenye mtandao wa kijamii kuangalia, nimeangalia nikakuta kweli wameandika, lakini sikutaka kuhakikisha kupitia mitandao kwa sababu najua mitandao inaandika tu. Kwa hiyo kilichonifanya nikampigia Amdi the Business kuhakikisha kama ni kweli, akanithibitishia na akaniambia yuko hospitalini. Aliponielekeza nikataka kusogea hospitalini, bahati mbaya kwa sababu nilikuwa mbali nikachelewa, sikuwakuta. Kwa hiyo tukapanga tukutane leo asubuhi. Yeah.
Kitu gani unakikumbuka sana kwa Sam?
Ucheshi wake. Ucheshi wake, mtu wa watu, anapenda kuongea na watu. Ni mtu ambaye hata mkikwazana ni mwepesi kusahau. Yeah. Kiukweli kwa familia najua kwa sasa wako kwenye kipindi kigumu sana na wako kwenye wakati wa majonzi, na niweze kusema tu kwamba najitahidi kuvuta picha ya familia Sam Wa Ukweli, watoto wake, mkewe, watakuwa kwenye hali gani. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu, nguvu, subira. Wajue tu hili ni swala la kupita. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu ampunguzie tu adhabu za dunia huko aliko.
Asante sana kwa time yako.
Tuko pamoja sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.